Mimi sikuwahi kutumia, ila kuna mtu alishawahi kutumia kwa kipindi cha nyuma kidogo, ni muda muda sana.
Na aliyekuwa anatumia, je, alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Yaani yeye alikuwa ana vidonda vya tumbo.
Na tangia alivyotumia 4A9 maendeleo yake mpaka hivi sasa yapo vipi?
Kwa wakati yule vilimsaidia na alipona.
Je, huyo mtu ambaye aliyetumia yupo hapa Ifakara ambapo tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza naye, au kwa sasa hivi hayupo hapa Ifakara?
Kwa sasa yuko Ifakara.
Sasa una nini cha kumwambia T.R.Msigwa kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Jambo la kwanza ningependa kumshukuru kwa sababu amefika hadi kukusanya maoni kujua wananchi katika dawa hii, je, ina ubora au haina ubora. Lakini mimi nilipenda tu niseme kwamba inasaidia, na kwa sababu ni mzazi wangu kabisa ambaye alitibiwa katika hiyo dawa, ila kilikuwa kipindi cha nyuma kidogo. Kwa hiyo aongeze bidii kuendelea kuisambaza na kutoa elimu kama hivyo ambavyo mnavyotembea, ili kila mwananchi apate kujua umuhimu wa hiyo dawa.
Timu ya T.R.Msigwa inapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa wananchi. Je, wewe mpaka hivi sasa hapo ulipo ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote tofauti ambayo inapita kama hivi kukusanya maoni kwa Watanzania?
Ndo kwa mara ya kwanza ndo leo ambao kwa akili yangu naona watu wakiwa wamepita katika timu ya Dr. Msigwa. Sijawahi kuona timu yoyote, nikiwa na maana kwamba inataka kujua je, wale ambao walikuwa wametibiwa katika tiba hii wamepata unafuu wa kiasi gani au wamepata changamoto kiasi gani. Sikuwahi kuona, ni jambo zuri sana ambalo wao wamelifanya, na nawaombea waendelee kufanya hivyo hivyo ili kila Mtanzania apate kufahamu nini maana ya hiyo tiba.
Wewe mpaka hivi sasa kwa umri wako ushawahi kutumia tiba asili yoyote?
Hapana, sikuwahi kupatiwa changamoto katika mwili wangu za kutumia tiba asilia, ila kwa wale waliotumia wakawa wananieleza hicho kitu.
Kwa hiyo kwa wale waliotumia ambao wewe unawafahamu, unataka kusema mambo sasa hivi yapoje?
Alipona, aliendelea vizuri, ndio maana akafika hatua napongeza kitu ambacho tayari nilikuwa na ushahidi nacho, kwa sababu ni mzazi wangu kabisa ambacho alitibiwa katika hiyo dawa.
Kuna utofauti gani sasa ambao unauona kati ya tiba asili na tiba za kihospitali za kimagharibi tunasema?
Kwa sababu alishawahi kwenda kule mara nyingi sana na akufanikiwa.